Wakati ule Mheshimiwa Rais ameingia katika madaraka 2015, ukimsikia spichi zake kadhaa ilikuwa inaonyesha kwamba nchi haina pesa. Yaani kama vile alikuta nchi haina pesa. Lakini inaonekana kuna jitihada kubwa imefanyika tangu wakati ule mpaka ninavyozungumza leo, kwa sababu sasa hivi unamsikia anakwambia nchi ina pesa. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini juzi wakati anaongea na nani wale, alionyesha kusikitika sana, na kwa kweli ana kila sababu ya kusikitika, kwa sababu nchi ya watu 55 milioni 55, walipa kodi ni kama milioni 2.5. Yaani milioni 2.5 ndio wanalipa kodi. Sisi wengine wote tupo tunakula tu, tuna enjoy ulinzi wa nchi, tuna enjoy ujenzi wa barabara, tuna enjoy mahospitali, tuna enjoy ndege zinakuja hizi za kusafirisha watu wengi, tuna enjoy mambo mengi tu. Inapozungumzia ulinzi maana yake ni kuanzia polisi, kuanzia kuja jeshi, yani ulinzi mzima wa mipaka na ulinzi wa ndani. Yani wale watu wanahudumiwa kwa pesa ambayo sisi wengine hatuchangii. Sasa wewe hujachangia kitu katika taifa. Watu milioni 55 wanalipa kodi milioni 2.5. Hapo nafikiri kuna usalama hapo? Na wewe Watanzania nyie. Lazima tushtuke. Kuna wakati ambapo inabidi kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais. Inasikitisha kweli. Watu hawalipi kodi. Alafu unataka mambo yatokee. Yanatokeaje sasa? Unataka mambo mazuri yatokee katika nchi, yanatokea vipi? Nakuuliza swali asubuhi hii na naingia kazini hapa. Yanatokeaje? Ifike wakati ambapo nchi yetu ibadilike. Badala ya kuwa na nchi inayoitwa ya wakulima na wafanyakazi, unasikia? Tubadilishe majina. Tuite ni nchi ya wanajeshi na walipa kodi. Yani kama wewe sio mwanajeshi, basi ni mlipa kodi. Yani tuwe na makundi mawili. Wanajeshi peke yao ndio wasilipe kodi kwa sababu wao wameshatoa uhai. Wanajeshi manake maaskari hao wameshatoa uhai, wameruhusu kabisa maisha yao kuwa mali ya nchi. Kwa hiyo hao wasilipe kodi, lakini sisi wengine ambao si wanajeshi kulipa kodi iwe ni lazima. Lazima kulipa kodi. Hii mambo ya wakulima wanafanya kazi inatusaidia kitu gani? Iwe ni wanajeshi na walipa kodi. Full stop. Yaani wewe kama sio mwanajeshi wewe unalipa kodi. Na watu walipe kodi. Hatuwezi kuendelea kama taifa bila kulipa kodi. Utaishije katika nchi mwaka unaingia mpaka unatoka hujalipa kodi? Wewe ubakia maneno maneno tu, wengine unabakia kutukana na sisi serikali hii hivi na hivi, haijafanya hivi, haijafanya. Sasa inafanya hivi kwa kutumia nini? Wanatumia mavumbi. Ili ufanye maendeleo inabidi kuwa na hela. Sasa hela yenyewe ulipi wewe? Unataka tu serikali ifanye. Inatoa wapi hela? Au mengine ajabu sana. Tufike wakati ambao tunabadilika. Kama kuna mambo mazuri tunazungumza. Kama hivi. Fanya, ongea ukweli. Vitu vya ukweli unavizungumza. Sio unabakia kulaumu tu serikali Januari mpaka Disemba unalaumu tu. Unalaumu tu mfululizo kulaumu wakati ambapo kuna vitu vingine vinasikitisha sasa. Milioni 55 walipa kodi milioni 2.5. Yaani hatufiki hata milioni 3. Bakia maneno maneno tu. Ifike wakati sasa hivi serikali na nyinyi mchangamke. Muwe serious. Unakuwa serious kabisa, unakuwa serious kuhakikisha kwamba tunapata hela. Nchi haiwezi kuendelea. Hii dunia hawa mataifa wanaotupa hela sisi, nataka nikwambie mapema, ni dunia ambayo wao wana desturi ya kulipa kodi. Haiwezekani tukabakia tulivyo alafu tukapata maendeleo. Haiwezekani. Ifike wakati kila mtu katika nchi alipe kodi. Full stop. Kama sio mwanajeshi unakuwa ni mlipa kodi. Naitwa Mzee Fumbua Macho. Ndio kama hivyo nasubiria hapa nichomoke kuingia maofisini huko. Basi kama unataka unasikia raha unaniandikia basi. Unaandika basi, pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Ndio tunaondoka hivyo mjini. Bye bye.